Sijui ni kwa nini masingle mother au mababy mamas wengine wanashindwaga kabisa kumove on na kuwaacha huru wale ambao wamezaa nao, badala yake wanaanza kuwafuatilia na kuwa na vinyongo nao wakati tayari walishaachana.
Chocolate Star.
Unajua kuna wengine, okay, mimi nimeachana na wewe, uje muhudumie mtoto usije, is up to you, lakini mimi sina ajenda nyingine na wewe. Kuna wengine ni amani, kuna wengine hata kama ni amani, lakini unakuta sometimes kuna ile hali fulani hivi ya vinyongo, kisasi inakuwa imekaa kwenye roho ya mwanamke, hata kama hatofanya kwa kuonyesha, lakini bado atakuwa anafuatilia na kuumia zaidi azifu, yaani azifu bado wako pamoja na yule mwanamume wakati tayari kila mmoja alisha sign out. Sasa ndo kitu ambacho kinaendelea kuwaumiza watu wengi sana, kutokubali kuachilia mambo mengine yaende na kuruhusu mambo mengine yaendelee. Unajua, na hiyo shida ipo kwa wanawake wengi sana, na ndio bado inaendelea kuwepo kwa Faiza Ally pamoja na mke wa Sugu ambaye ni Happiness, anajiita Happiness Mbilinyi, ambaye yeye ndiye aliolewa, ila Faiza Ally alizaa tu na yule Sugu kipindi kile, na alifikiria kwamba yeye ndo ataolewa, lakini baadaye taarifa zikaja zikageuka, huyu akamuoa huyu, na kipindi ambacho Sugu anamuoa huyu mwanamke mwingine, Faiza alikuwa kule China. Alipopata habari alikuwa analia sana. Sijajua ni kwa nini aliolewa mwenzake alafu yeye akaachwa while tayari alikuwa tayari ameshazalishwa mtoto mmoja. Ndio kitu ambacho sijakielewa mpaka leo hii. Pengine Sugu aliona kabisa kwamba okay, una mtoto wangu lakini haufai kuwa mke. Unajua vigezo vinatofautiana. Sasa tangu kipindi kile Faiza Ally hakuweza kabisa kumuelewa huyu Happiness, na amekuwa akiweka bifu zito kubwa kwake, huku akidai kwamba alifanya kila njia ili aweze kumpata huyo mume, tuseme alimchukua katika mikono yake na kadhalika. Mara kadha wa kadha anakuwa anarusha vijembe Faiza Ally, lakini pia hata mwanamke huyu wa Mbilinyi ama mke wa Mbilinyi, huyu Joseph, I mean Sugu, amekuwa ni mtu ambaye naye si haba. Amekuwa na maneno fulani hivi ambayo yanaumiza kichini chini. Yaani amekuwa na mafumbo ambayo sio ya direct, ukitaka kuyaelewa uumize kichwa kidogo.
Chocolate Star.
Sasa limetokea tena siku hizi mbili tatu. Of course tarehe 1 ya mwezi wa 5 siku ya jana ilikuwa ni birthday ya huyu mume wake huyu. Sasa katika harakati za kumwishi kuna maneno ambayo aliandika yakamkera sana yule Faiza, yani akamkera sana baby mama wa Sugu, wa mwanamume huyu. Kwa hiyo mambo yakaanza tena, na baadaye Faiza Ally naye akaachia ujumbe wake konki kabisa kwenda kwa nani? Kwenda kwa huyo mwanamke, kwa maana ya kwamba anadai kwamba hata juzi huyo mwanamume alitoka kwake Faiza Ally, yaani kwa maana kwamba asijimilikishe, kwa sababu katika maneno yake amejitapatapa kama vile darling anavyojitapatapa kwamba kwangu peke yangu kimepanda kimeshuka. Sasa Faiza Ally akamwambia wewe unyamaze, kwa sababu juzi tu wewe mwanamke wewe mwanamume wako katoka kwangu, na mambo mengine kama hayo mazito ambayo ameongea. Sasa alichokifanya, ameweka posti nyingi nyingi sana huyu mke wa Mbilinyi, then akaandika, kesho ni birthday ya mume wangu kipenzi, anatimiza hii. Sasa ilikuwa ni siku moja kabla ya birthday. Aliandika, kesho ni birthday ya mume wangu kipenzi, anatimiza miaka 50. Mwenyewe kwangu bado kijana, baba Shaun wangu, baba free, best yangu, roho yangu, ukitaka kunijua rangi zangu cheza na mume wangu bana, mimi ndo mlinzi wake ujue. Taurusi mwenzangu, yani nyota yetu ni moja, sijui unanielewa. Yani ukisikia nyota zimeendana ndo sisi. Nataka kutoa zawadi hapa ya vocha ya buku kwa watu watano au zaidi. Hebu niambie kwa nini unaipenda kapo yetu, nipe sababu. Ukinigusa naweza kukutwanga na bando la mwaka kabisa. Then akaweka hashtag ya happy me. Hakuishia hapo, akaja tena na posti nyingine akaandika siku ya birthday yenyewe. Sasa alikuja akaandika hivi, happy fifth birthday my darling husband, nafurahi kuona unakuwa huku nikiwa pembeni yako. Tangu tumejuana hadi sasa tayari tushasherehekea birthday nyingi pamoja mume wangu. Kutoka ndani ya moyo wangu leo ni kushukuru Joseph kuwa baba bora unayejali familia yako kuliko chochote.
Chocolate Star.
Umenidekeza sana, ni sijui hata kununua sukari wala sheti ya mtoto, na bado unanijali mkeo, unihudumie hata kama Najiweza, hujali. Unachoangalia ni kunipa furaha na kuhakikisha nafikia malengo yangu. Nitake nini tena Happy mimi zaidi ya kumshukuru Mungu juu yako mume wangu. Umekuwa na mimi katika kila hali, ukinishauri na kunitia moyo na kunisapoti, zaidi kunielekeza bila kuchoka na kunisamehe. Huwa nakwambia wewe ni mwanaume niliyemtaka, nilimwomba Mungu anipe wa aina yako na akanijibu. Basi nazidi kukuombea kwa Mungu wetu akupe miaka 50 na zaidi na zaidi yenye baraka na afya tele. Nitakuwa upande wako siku zote hadi moyo na nyuma ambavyo nakupenda. Natamani dunia ijue na ache ijue wewe ndo kiboko yangu. Sijali, sisikii, sioni, wewe ni dunia yangu, na kama peponi Mungu ataangalia wanaowapenda waume zao, basi nitakuwa wa kwanza kuingia inshallah. I love you forever honey, her birthday again the days. Akaandika hivyo, akamtagi pale huyo Joseph Mbilinyi ama Sugu kwa jina ambalo wengi wamemfahamu, lakini Instagram anatumia Jongwe underscore underscore. Hakuishia hapo, mwanamke huyu amezidi kuendelea kuweka sasa na posti the birthday party bana na mambo mengine kama hayo. Sasa ni vitu ambavyo Faiza vimemuuma kweli kweli. Sasa nimeona pia hata ye mwenyewe amecomment, mume wake aliandika, asante sana mke wangu kipenzi, nami namshukuru Mungu kwa kunipa wewe mke nilikuwa namhitaji, bila wewe maisha yangekuwa ya hovyo na magumu. Happy akamjibu akamwambia thanks daddy. Sasa wengi sana wame comment hapa, lakini pia hata Faiza Ally alivyomjibu huyu, wengi sana pia wamekuja wamecomment wakasema, jamani Faiza Ally, mbona hautaki, yani hauruhusu mwenzako aka move on hata kama ndivyo. Sasa Faiza shida ni kwamba anadai kwamba yule mwanamke anajitapa kwa vitu ambavyo havielewi, na hapa ametoboa siri kwamba huyu mwanamume si wa kwake tu peke yake, kwa sababu huwa anaenda, yani tuseme hawajamalizana. Of course yeye Faiza Ally pamoja na baby daddy wake bado hawajamalizana, na ndio maana bado yani in and out nyingi sana. Sasa Faiza Ally akaandika yes, yes, akaandika akampa jibu huyu mwanamke wa Mbilinyi ama mke wa Mbilinyi. Akaandika, maskini hata akiandika kitu ananiwaza mie, poor woman. Mume wako katoka kwangu juzi tu, sijataka hata kuona sura yake. Ushauri kwa wanaokesha kuomba ndoa ni hivi: wakati unaomba, omba maombi yaliyokamilika, omba ndoa yenye amani, usiparamie mahusiano kama watu wameachana, wape muda wa kumalizana. Usifusi kwa namna yoyote, iwe kwa mganga au maneno wala pesa. Yani make sure unaomba halali na wewe ukiwa msafi. Tofauti na hivyo, ndoa yako mwenyewe itakuhenyesha na utageuka kuwa mtumwa. Yani wewe unajikuta ni mke lakini kama mwizi. Yani kuta unataka kuipruvia dunia una mume, utafikiri huyo mume umemkuta bikra. Mume mwenyewe kachakazwa naye kachakaza. Yani hamna maajabu yoyote. Watu tukimwangalia hata kama kavaa, tunamjua vizuri kutoka kichwani mpaka kidole cha mwisho. Akaandika hivi Faiza, ujumbe ambao hakika na naamini kabisa hata yeye Happy mwenyewe ameusoma. Yaani ameandika hivi kwa sababu ana kile ambacho anakiamini yeye, kwa maana kwamba huyu aliparamia mahusiano. Ndio maana ile ndoa yeye alilia sana Faiza Ally. Kwa anaamini kabisa kwamba alipokonywa tonge mdomoni, na huyo mwanaume anakuambia huwa anaenda, yani katoka kwangu juzi tu, hata sijataka kuona sura yake. Kwa maana kwamba alienda, yes. Alienda lakini Faiza Ally sijui alimtimua ama hakutaka kuona sura yake kivipi. Kwa hiyo anawaambia kwamba ni msiparamie mahusiano, kama watu wameachana wapeni muda wa kumalizana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Yaani anaonyesha chuki ya waziwazi sana kwa huyu mwanamke mwenzake. I don't know why. Sasa wengi sana wamecomment. Huyu anasema huyu Happy shida ni ajiamini, yaani anateseka na bwana naye ndani. Tatizo baby mama mzuri zaidi yake. Sasa hapo ni anaumwa wasiwasi. Huyu hapa akaja akasema ila Faiza eti mume mwenyewe kachakazwa. Anyway, huyu alikuja hapa akasema Sugu na mume wa Zamaradi wanarogaga wapi nasi tuende. Mwingine wakasema wanaume tuwe makini sana na wanawake wa kuzaa nao, hakikisha hauzai na mwanamke hivyo, akatukana hapa. Huyu mwingine huku alicomment akasema Faiza nampenda but it looks like ni kama haja move on kabisa, bado anaumia kuhusu baby daddy wake. Mom kunjua nafsi, huyu ashakuwa mume wa mtu tayari, kubaliana na hali hata kama bado unampenda, ndio kashabebwa hivyo, umebaki arijojo mbee. Kwa hiyo hivyo Faiza kwa maana kwamba hajakubali matokeo au bado haja move on, na ndio maana anakuwa anaumizwa na haya mambo yote na anakuwa anamfuatilia sana. Yaani anakuwa anafuatilia sana maisha ya wale kiasi cha kwamba hata yake pia yanashindwa kusogea. Sasa hapo kulikuwa na ulazima gani wa yeye kujibu? Kuna wengine wanauliza, yaani wenzako wanasherehekea birthday, wamewishiana wenyewe kwa wenyewe, wewe kuna ulazima gani wa kuweka tena comment yako ama not comment, ya kuweka tena post yako kuwahusu wale, kwani wamekutagi? Unajua. Kwa hiyo mwingine akasema huyu wapi naye ana mambo ya Uswahili. Ningekuwa mimi siwezi kujibizana na mtu mtandaoni wakati mume ninaye ndani na yeye alipita, lakini Faiza najua hizi mambo ndo kawaida yake, lakini bado nipo na happy, ana Uswahili mno huyu dada. Yeye anasema sijui niwe mke wa tatu hapo, alafu nikiwa mke wa tatu na kuwa rafiki wa Faiza, maana ndio anachamba sana. Kwa hiyo hivi ndivyo, comment ni nyingi sana. Yeye anasema ndo shida ya kuvamia mitumba. Awali ni awali, hakuna awali mbovu. Faiza anaupiga mwingi huyu, mwingine mdomo hata chapati ya kunji na shepu yake kama ubao wa matangazo. Atulie, dawa imuingie. Kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo watu wengi sana wamekuwa wakicomment, lakini issue hii haijaanza leo wala jana, na bado watu wanamwambia Faiza Ally hataki kumove on. Kwa nini bado anawafuatilia wakati tayari wale kule wako na mambo yao ndani? Lakini hata mwingine pia alivyoandika unaona kabisa kama ni msumari, yani ameelekezea kwenda kwa nani? Kwa Faiza. Anyway, achilia comment yako, ena unawashauri vipi mababy mamas ambao au masingle mother ambao tayari wameshaachana na baby daddies wao, baby daddies wao. Sasa kuna unawashauri nini kuhusiana na kumove on? Kwa sababu wengi sana hizi kesi zinakuwaga ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Sasa utakuta mwingine ame move on, lakini yani like ndani anakuwa anaumia. Sasa bora uumie kwa ndani usionyeshe nje, japokuwa nayo pia itakukosti kwa sababu yako yatakuwa hayaendi, unafuatilia tu ya watu wengine na kukuumiza. Anyway, achilia comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.